Leo nipo hapa kuwasilisha mada kuhusu kupanga malengo kwa mtu yeyote yule ambaye yeye anataka kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Ni lazima atengeneze mpangilio na ajue anatoka wapi, anataka kufika wapi. Sasa moja kwa moja tuanze, nini maana ya malengo? Malengo ni mambo au vitu ambavyo mtu anataka kufikia baada ya muda fulani, lakini ni kipindi maalum. Malengo ni lazima yawe na kipindi maalum. Sasa kwa nini tunapanga malengo? Yaani kwa nini hasa tupange malengo? Kuna faida za kupanga malengo. Jambo namba moja kwamba kwa nini tupange malengo ni kukusaidia kujua mwelekeo wako. Ni lazima ujue unakoelekea ili ujue kipi unafanya, kipi unaacha. Kwenye kupanga malengo, jambo la pili itakusaidia kujua vipaumbele vyako kwenye maisha. Ikikusaidia kujua vipaumbele vyako kwenye maisha inamaanisha kuna mambo utatakiwa kuyaacha, hutaruhusiwa kuyafanya, kwa kuwa vipengele vyako ndio vitakuwa vinaongoza system ya maisha yako. Jambo la tatu linakuepusha kuishi maisha ya bahati nasibu. Ukiwa na malengo unaacha kuishi maisha ya kubahatisha, unaishi maisha katika mpango. Lakini pia jambo lingine, unapima maendeleo yako. Malengo yatakuonyesha ulianza wapi hadi sasa ulipo. Sasa kuna changamoto moja kwa vijana wengi sana wanajiuliza, mimi nafanyaje? Mimi sina malengo, mimi sijui malengo yangu, malengo yangu huenda yalishakufa, umri umeenda. Sasa nipo hapo kukuambia kwamba kwenye suala la kupanga malengo hakuna umri, hakuna kuwahi wala kuchelewa. Sasa utajuaje malengo yako? Maana yake ili ujue kweli kabisa haya ni malengo yangu nimepewa mimi au ni malengo ya mtu mwingine. Sasa kwenye kujua ni malengo yako, jambo moja kubwa ili kutambua malengo yako, malengo yako ni tayari wewe unayo ndani yako. Ila ili kuyajua malengo yako kunahitaji utulivu, fikra na hatua ili kujua kile haswa nini unatakiwa kufanya na wapi unatakiwa kufika. Kwa hiyo jambo ambalo unatakiwa kufanya ni namba moja, ni lazima utenge muda ukae wewe mwenyewe binafsi. Yaani inabidi utenge muda wa kuongea wewe na huyu ambaye yuko ndani yako ili kujua nini haswa kipo ndani yako. Ukitenga muda na kukaa wewe mwenyewe, kuna vitu vipo ndani yako huwa vinajisema. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe na nafsi yako huwa mnazungumza muda wote, vinasumbua akili yako, vinasumbua kazi zako, zinasumbua muda wote unapokuwa umekaa mwenyewe. Kwa hiyo jambo la pili, baada ya kukaa peke yako, fikiria nini hasa kipo ndani yako. Ule ukimya utakueleza kipi unatakiwa ufanye, ndipo hapo malengo yako yatatoka. Sasa ruhusu upate fursa kutoka ndani yako mwenyewe. Yaani majibu ya maswali yako wewe unayo wewe mwenyewe, hana mtu mwingine. Kwa hiyo ili kutoa hayo majibu unahitaji muda kati ya wewe na huyo aliyekuwa ndani yako, ndo mpate suluhisho kwamba bwana, unatakiwa utoke hapa ufike hapa. Kinachotakiwa ni kwamba kitu kikubwa ni kujua wapi unataka kufika, sio utafikaje. Narudia tena, kitu ambacho unatakiwa kujua ni wapi unataka kufika, sio utafikaje. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba ukitaka kusafiri, kitu cha kwanza ambacho unajua unataka kujua unatoka wapi unaenda wapi. Ni kwa mfano unaweza kusema natoka Tanzania naenda Kenya. Kwa hiyo kitu ambacho ushajua kwamba natoka Tanzania naenda Kenya. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba unatoka Tanzania unaenda Kenya, kuna mambo ambayo yenyewe yatakuwa yanaonyesha utaratibu gani ufuate ili uweze kufika Kenya. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshapata kujua. Sasa ukishindwa kupanga malengo, itakuwa ni ngumu kwako wewe kujua unataka nini maishani au unataka kufika wapi, kwa sababu kuna msemo mmoja ambao Zig Ziglar amewahi kusema kwamba you can't hit the target you cannot see. Yani kwa maana nyingine hauwezi kulenga mahali ambapo upaoni wala upafahamu. Sasa ili kuweza kupima utajua, ni lazima uangalie unalenga wapi haswa, ndo upate muafaka kwamba mimi nalenga pale, inabidi nipige mahali fulani. Kwa hiyo akili yako na focus yako inakuwa sehemu ambapo unatakiwa ulenge. Sasa kabla